Ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya kanisa lako. Baba, tazama tumekutana tena mahali hapa zikiwa zimebaki tu siku tatu kukamilisha maombi ya siku 21. Leo ikiwa ni siku yetu ya 18. Mungu, kila mmoja mmoja ambaye amekusanyika mahali hapa, ninaomba Bwana ukafanye na kutenda katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu ambaye amepata neema ya kuingia kwenye malango haya, Baba, akakutane na nguvu zako, akakutane na msaada wako, akakutane na neema yako kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa yote, mfalme wa amani. Amen. Sasa leo siku ya 18 tunaombea makanisa yetu ya Kipentekoste, makanisa yetu yaliyoko Kisesa, yaliyoko Mwanza na yaliyoko Tanzania, makanisa yote ya Kikristo. Leo ni siku ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuyaombea. Kwa hiyo itakuwa ni hitaji letu la kwanza, na baada ya hapo tutaingia kwenye hitaji linalofuata. Tunataka makanisa yetu Mungu aonekane, Mungu ajifunue, Mungu ajidhihirishe, Mungu ayaongeze, ayapanue. Wana mipango, kila kanisa lina mipango, lina mikakati. Mungu aweze kujifunua na kujidhihirisha. Haleluya. Hebu naomba tusimame tuweze kuomba ombi hilo. Michael, njoo. Tusimame tuweze kuomba ombi hilo, na ningetamani uweze kuomba kwa mzigo kuhakikisha kwamba makanisa yetu yanazidi kuenda viwango vingine na hatua nyingine.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni mwaminifu, Mungu wetu unastahili. Wewe ni Bwana wa majeshi, unatosha na unaweza. E Bwana, umeweka kazi yako mahali hapa Kisesa, umeweka kazi zako sehemu mbalimbali kwa ajili ya utukufu wako, umeweka watu wako ili waweze kukutumikia e Bwana. Nasi Yesu umetuweka mahali hapa ili tuweze kukutumikia. Tunaomba Yesu juu ya yote ambayo Bwana yanafanyika kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba kwa ajili ya makanisa yote ambayo wanalitaja jina lako e Yesu Kristo. Neema yako na utukufu wako Yesu ukaendelee kutamaraki na kuonekana, ukaendelee kutusaidia na kutuwezesha, ukaendelee kutupigania na kututia nguvu, ukaendelee kutuwezesha kwa ajili ya utukufu wako. Yapo makusudi ambayo Yesu umeyapanda ndani yetu, yapo makusudi ambayo Yesu umeyaweka ndani yetu e Bwana. Tunaweka mikononi mwako makanisa yote Yesu, katika Tanzania yote e Bwana, hata dunia nzima, mahali popote ambapo wanahitaji jina lako Mfalme wa amani, tunaweka mikononi mwako Jehova. Endelea kuyakuza yaweze kustawi kwa ajili ya utukufu wako, watu wengi waweze kuokoka kwa ajili ya neno lako na ushuhuda wako na nguvu zako za pekee e Bwana, ukazidi kuonekana, ukazidi kutenda matendo yaliyo makuu kwa ajili ya utukufu wako. Watu wako wakakuone wewe, kanisa lako likakuone wewe, watumishi wako wakakuone wewe, nguvu yako na neema yako Bwana ukatamaraki na kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Tupo kinyume na kila roho zote za adui ambazo zinasimama kuweza kuharibu kazi yako katika makanisa yote ambayo e Bwana yanalitaja jina lako katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika neema yako na kibali chako e Bwana, ukatende na kufanya yaliyo makuu, ukatusaidia na kutuwezesha, ukatupigania na kututia nguvu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Achilia neema yako na kibali chako kwa kanisa lako e Bwana, kwa watumishi wako e Bwana. Wapo wanaojitabisha mchana na usiku kwa ajili ya kulitaja jina lako, wapo wanaojitabisha mchana na usiku kwa ajili ya kuona kwamba kazi yako inaendelea mbele. E Bwana, usiwasahau e Bwana, wakumbuke katika maisha yao, wapiganie na kuwatia nguvu Jehova. Nami nataja watumishi wote ambao Bwana umewaweka uweze kuchunga watu. Mungu wa amani uliyeziumba mbingu na nchi, pasipo wewe hawawezi kwenda peke yao. Ndiyo maana Musa anafika wakati anasema, pasipo wewe Bwana sisi hatuwezi kutoka mahali hapa. Nasi Yesu katika siku ya leo tunasema pasipo wewe, pasipo kuongozwa na neno lako, pasipo kuongozwa na ukuu wako, hatuwezi kutoka mahali hapa. Tunahitaji neema yako e Bwana, tunahitaji uwepo wako Yesu, tunahitaji nguvu yako e Bwana, tunahitaji uweza wako Jehova, ile nguvu ambayo iliweka katika kanisa la mitume, na ndiyo Yesu tunahitaji e Bwana katika makanisa yako yote ambayo Bwana neno lako linatajwa kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Yamkini zipo roho ambazo zinasimama kuweza kuzuia kazi yako isisonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Tunazikataa na kuzikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila falme zote za adui ambazo Mungu zinasimama kufanya kazi yako Songe mbele katika jina la Yesu Kristo. Agent yote wa adui ambao anasimama kuweza kurudisha e Bwana kazi yako nyuma, katika jina la Yesu Kristo tunakataa na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunapanda e Bwana roho ya bidii ya kutumikia wewe ndani ya makanisa yote ambayo Bwana jina lako linatajwa. Tunapanda uwepo wako e Bwana, tunapanda neema yako Jehova, tunapanda shauku yako e Bwana katika makanisa yote kwa jina la Yesu Kristo. Wapo wengine e Bwana wamekata tamaa katika utumishi huu, tunatangaza neno la imani katika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Maana chochote ambacho Mungu tunakifanya mbele za uso wako ni kwa ajili ya faida, na siku moja e Bwana utaturaki mawinguni tukiamini kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ambapo e Bwana jina lako linatajwa, Mungu tunatamka uwepo wako, tunatamka neema yako Bwana, tunatamka uwepo wako Yesu, tunatamka nguvu yako e Bwana. Achilia uwepo wako na neema yako, uweza wako na mamlaka yako Yesu, katende yaliyo makuu. Yesu katusaidie na kutuwezesha. Yesu katupigania na kututia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Udhaifu wa kila namna ambao unasimama e Bwana ndani ya watu wako Jehova, wasiweze kukutumikia wewe, tunaukataa kwa jina la Yesu, tunaukataa kwa jina la Yesu. Udhaifu wote ambao adui ameusimamisha ndani ya watu wako tunaukemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ule udhaifu wa ibada katika jina la Yesu tunakataa e Bwana, tunakataa e Bwana. Tunapanda roho ya uamsho katika makanisa, tunapanda roho ya uamsho katika makanisa kwa jina la Yesu Kristo. Tunapanda roho ya uvunaji nafsi katika makanisa e Bwana, watu wako wakaokolewe katika jina la Yesu Kristo. Nasi Yesu mwaka huu tukashuhudie watu wengi wakiokolewa ndani ya kanisa lako hili la Disciples Community Church. Mungu, achilia neema yako, achilia uwepo wako e Bwana, nafsi za watu zikakombolewe, nafsi za watu zikaokolewe katika jina la Yesu Kristo. Tunapanda roho ya wokovu ndani ya watu wako e Bwana katika jina la Yesu. Tunakamata mioyo migumu yote ambayo adui ameiweka ugumu, watu wasiweze kuokoka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunatamani kuona e Bwana kazi yako ikiongezeka sehemu hadi sehemu, siku hadi siku e Bwana, mahali kwa mahali katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni hapa Tanzania watu wako waweze kuokolewa, haijalishi ni Marekani watu wako waweze kuokolewa, haijalishi ni Canada watu wako waweze kuokolewa, mataifa yote e Bwana wewe umewaita kwa jina lako waweze kuokolewa Jehova. Nasi katika siku ya leo tunaipanda hiyo nguvu ndani ya makanisa, tunaipanda hiyo nguvu ndani ya makanisa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ule upako wa kunena neno lako, ule upako wa kuhubiri neno lako, ule upako wa kutangaza neno lako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa majeshi, unastahili sifa na utukufu. Tunaamini kwamba Mungu utakwenda kusimama, utakwenda kuonekana, utakwenda kutenda yaliyo makuu kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya uweza wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako na uweza wako, mamlaka yako ya pekee, uweza wako na kibali chako Yesu, kaendelee kutenda yaliyo makuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Onekana mfalme wa amani, onekana Jehova Nisi. Yesu kitende yaliyo makuu katika jina la Yesu. Tunakataa hizo roho za kuzimu, tunakataa hizo roho za kishetani, tunakataa hizo roho za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Roho za kipepo, roho za kichawi katika jina la Yesu ambazo zinarudisha kazi yako nyuma katika jina la Yesu tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila falme zote za kuzimu, kila falme zote za kipepo tunazinyamazisha kimya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vile vipingamizi kwa ajili ya kazi yako tunavikataa kwa jina la Yesu, tunavikemea kwa jina la Yesu. Tunapanda roho ya ujasiri, tunapanda roho ya kutumikia wewe, tunapanda roho ya kuabudu wewe katika jina la Yesu Kristo. Kanisa lako e Bwana ni kuabudu katika roho na kweli. Watumishi wako e Bwana walitangaze jina lako kwa ujasiri, kama vile ambavyo Bwana uliwapa mitume ujasiri, uliwapa kina Petro ujasiri, uliwapa kina Paulo ujasiri, Uliwapa kina Musa ujasiri, e Bwana, nasi katika siku ya leo tunaomba ujasiri, e Bwana, ndani ya watumishi wako, wakalinene neno lako la ushuhuda kwa ujasiri wote, na watu wako waweze kuokolewa katika jina la Yesu Kristo. Namweka mtumishi wako wa mahali hapa, e Bwana, achilia ujasiri ndani yake, achilia nguvu yako na uwepo wako, neema yako na nguvu zako, e Bwana, uendelee kuwa pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Ninamtenga na hizi roho za maadui katika jina la Yesu Kristo ambazo Mungu zinasimama kwa ajili ya maisha yake, ninazikataa kwa jina la Yesu. E Bwana, endelea kumtia nguvu ya kulinena neno lako la uzima kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili watu wako, e Bwana, waweze kuokolewa Jehova, na wote ambao Yesu umeweka wito ndani yao wa kutangaza neno lako hii jioni ya leo, tunaombea e Bwana, tunaweka mikononi mwako, endelea kuwasaidia Bwana. Kwa akili zao hawawezi, kwa fahamu zao hawawezi, kwa nguvu zao hawawezi, kwa fahamu zao hawawezi. Wanahitaji neema yako Bwana, wanahitaji neema yako Bwana, wanahitaji neema yako Bwana, wanahitaji nguvu yako Bwana, wanahitaji uweza wako Bwana, wanahitaji neema yako Jehova. Nami natamka e Bwana, katika jioni ya leo ninaachilia neema yako na nguvu zako e Bwana, uendelee kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Peke yao hawawezi, maana kazi ni kubwa. Peke yao hawawezi, maana kazi ni kubwa. Na ndiyo maana Musa anafika wakati anasema, Bwana, ukitutoa hapa hatuwezi kwenda popote. Usitutoe mahali hapa, usitutoe mahali hapa. Musa anadai uwepo wako, anadai uwepo wako e Bwana. Nasi katika siku ya leo tunadai uwepo wako juu ya watumishi wako e Bwana. Achilia uwepo wako uwe pamoja nao, ukatembee pamoja nao, uwaongoze Bwana wa majeshi, uwatie nguvu mfalme wa amani, maana vita hivi, vita ni vikubwa ambavyo adui anasimamisha katika jina la Yesu Kristo. Nasi katika maombi haya tunampinga kwa jina la Yesu, tunampinga kwa jina la Yesu, tunampinga kwa jina la Yesu. Tunaachilia neema yako, tunaachilia uwepo wako, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia uwezo wako. Lakini wapo watumishi ambao Bwana utaendelea kuwaita, Mungu endelea kuwapigania na kuwatia nguvu wanapoanzisha makanisa yakaendelee. Na kataa ile roho ya kuferi kwa kuanzisha makanisa kwa jina la Yesu Kristo. Imekuwepo desturi ya kuanzisha makanisa na kuyaacha tena, nami nakataa hiyo roho katika jina la Yesu, maana hizo ni mbinu za adui ambazo hazitaki kazi yako iweze kusimama na kuendelea katika jina la Yesu. Ninatamka kuendelea kwa makanisa, ninatamka kuendelea kwa makanisa yanapofunguliwa yakaendelee mbele, yanapofunguliwa yakasonge mbele, huduma zikakue katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka hiyo neema ya kukua makanisa katika jina la Yesu. Makanisa katika mji wa Kisesa yanayoanzishwa yakakue katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kustawi kwa makanisa, natamka kustawi kwa makanisa, makanisa yote Bwana katika mji huu wa Kisesa, makanisa yote Bwana katika jiji hili la Mwanza, makanisa yote Bwana katika mikoa yote, makanisa yote Bwana katika mikoa yote Bwana, katika mataifa yote Jehova, achilia hiyo neema Bwana ya kustawi na kuendelea katika jina la Yesu. Ninakataa ile roho ya kukatiza makanisa, ile roho ya kufanya makanisa yasiweze kuendelea, ninaikataa katika jioni ya leo, tunaikataa katika jioni ya leo, tunaikataa katika jioni ya leo. Tunapanda neema ya kuendeleza makanisa, tunapanda neema ya huduma kuendelea, tunapanda neema ya huduma kuendelea e Bwana, tunapanda hiyo mbegu ya huduma kuweza kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote Bwana, ili mradi jina lako linatajwa, mahali popote Bwana, ili mradi jina lako linatajwa e Bwana, kanisa lako likaendelee. Lipo kanisa lako Bwana uliloliweka hapa duniani, kanisa unalolitambua, kanisa ulilolifia kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, endelea kulifanya listawi, endelea kulifanya listawi kama vile kanisa la mitume lilivyoendelea mbele, kama vile kanisa la mitume lilivyosonga mbele, watu walivyoongezeka siku hadi siku, watu waliokuwa wakiokolewa katika jina la Yesu Kristo. Nasi Mungu tunaiomba hiyo neema katika makanisa yetu e Bwana, watu wakaokolewe, watu wanapolitaja jina lako wakaokolewe e Bwana, wakaokolewe Jehova. Mataifa mengi waje wakuabudu wewe, mataifa mengi waje wakutukuze wewe, mataifa mengi waje walitaje jina lako, mataifa mengi waje wakutukuze wewe, mataifa mengi waje wakujengee nyumba yako, mataifa mengi waje Bwana wakusujudie wewe, kama vile mbinguni wale wazee 24 wanapoanguka na kuinuka mbele za uso wako wakiliabudu jina lako. Nasi Yesu, hiyo neema tunaiomba e Bwana katika makanisa yote, tunapoinama na kuinuka tukiliabudu jina lako, tukutukuze wewe Bwana, tukuinue wewe Bwana, tuliabudu jina lako katika roho na kweli. Ninapanda hiyo neema tena ya kuabudu wewe Bwana katika roho na kweli. Ninapanda hiyo neema Jehova ya kuabudu wewe katika roho na kweli. Ninakataa ile hali ya kuabudu kama mazoea, ninakataa ile hali ya kuabudu kama mazoea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapanda mbegu ya kuabudu katika roho na kweli katika jina la Yesu Kristo. Watu wako e Bwana katika makanisa yako wakuabudu katika roho na kweli, wakuabudu katika roho na kweli, wakuabudu katika roho na kweli. Nasi Yesu tunaiomba hiyo neema katika jioni ya leo katika makanisa yote Yesu, tukuabudu katika roho na kweli. Wewe ni mwaminifu, maana Yesu unasema katika neno lako, nao waniabudu imewapasa kuniabudu katika roho na kweli, maana wewe ni Mungu ambaye unapaswa kuabudiwa. Nasi Yesu tunaomba hiyo neema katika jioni ya leo ya kukuabudu katika roho na kweli. Viwango vyetu havijatosha vya kuabudu katika roho na kweli, tunatamani kuongezwa viwango vya kuabudu katika roho na kweli, kama vile Danieli alivyoenda mbele zako akikuomba mchana na usiku mara tatu kwa siku. E Bwana, achilia hiyo neema ndani yetu, ule moyo wa ibada, ule moyo wa ibada ndani ya makanisa katika jina la Yesu. Tunauomba huo moyo wa ibada, huo moyo wa ibada e Bwana ukajae ndani yetu, kama vile ambavyo Yesu ulimjaza Danieli, kama vile ambavyo Bwana ulimjaza Danieli ile roho ya kuabudu wewe mara tatu kwa siku. Tunaiomba hiyo neema, ninaiomba hiyo neema ya Danieli katika jioni ya leo. Ninaiomba hiyo neema e Bwana, ni kuabudu katika roho na kweli. Ninapokuja ndani ya nyumba yako nisiwe kama desturi, nisije kama kutimiza sheria, bali ni kuabudu katika roho na kweli. Nami e Bwana ninapanda hiyo roho ndani ya makanisa yote, wanapoenda kukuabudu wewe, wakuabudu katika roho na kweli. Mambo machafu yasisimame katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kama vile ambavyo Bwana ulienda katika lile hekalu ukapindua zile meza, nami e Bwana katika siku ya leo kupitia jina lako ninapindua kila uovu ambao unasimama e Bwana ndani ya makanisa yako, ambao jina lako takatifu linatajwa katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho ni kiovu ambacho Bwana kinaingia ndani ya kanisa lako katika jina la Yesu tunakamata na kuharibu hizo roho zote za kuzimu, tunaziteketeza kwa jina la Yesu. Tunapanda neema yako na nguvu zako e Bwana, ukatamalaki na kuonekana katika maisha yetu, ukitusaidia, ukituwezesha, ukitupigania, ukitutia nguvu kwa ajili ya utukufu wako. Tukainame, tukainuke mbele za uso wako, tukuabudu wewe katika roho na kweli, tukasitawi, na mwisho wa siku e Bwana tuje tukulaki mawinguni. Asante Bwana kwa hii neema, asante Bwana kwa hii neema, maana umeachilia hii neema ndani ya kanisa lako, lakini ndani ya makanisa yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaharibu na kuzikemea hizo roho zote za kuzimu, hizo roho zote za kipepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hazina mamlaka, hazina mamlaka katika jina la Yesu. Nipo kinyume na hizo nguvu za adui ambazo we Bwana zinashikilia kanisa lako, zinazoweka uzito ndani ya watu wako Bwana, zinazoweka uzito wa kuabudu wewe. Kwa jina la Yesu ninazikamata na kuziharibu, ninazivunja kwa moto wa Roho Mtakatifu aliye hai. E Bwana, achilia neema yako. Asante Bwana kwa upendo wako, asante Yesu kwa nguvu zako, asante Bwana kwa uweza wako. Tunakubariki Bwana, tunakutukuza katika jioni ya leo, tunakupa heshima, utukufu pamoja na nguvu. Tumeomba e Bwana mbele za uso wako, tumeiomba hiyo neema katika makanisa yote ambayo Bwana umetujalia katika Tanzania, lakini pia katika dunia nzima. Asante Bwana wa majeshi, asante Yesu, asante katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunasema asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya upendo wako e Bwana, namna unavyolipenda kanisa, namna ulivyolifia kanisa pale msalabani. Baba, tazama, ulimwambia Petro ya kwamba juu yako nitalijenga kanisa, nitalijenga kanisa, wala hakuna malango ya kuzimu yatakayoliangusha, yatakayoliangusha. Baba, tazama makanisa yote ya jiji la Mwanza, makanisa yote ya Kisesa, makanisa yote ya Tanzania, ninayaweka mikononi mwako, hakisiwepo kitu cha kuiangusha katika jina la Yesu. Wachungaji na wakabidhi mbele zako, viongozi na wakabidhi mbele zako. Onekana mfalme wa amani, onekana Jehova Jire, endelea kuwalinda na kuwatunza, endelea kujifunua Bwana, endelea kuonekana katika maisha yao. Linda kanisa lako Jehova, linda kanisa lako e Bwana, usiku na mchana Bwana, kanisa lako lilindwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kila mawakala wanaotumwa, kila mawakala wanaotumwa ndani ya hekalo, ndani ya makanisa, ili kuweza kuvuruga, ili kuweza kuharibu, katika jina la Yesu Kristo, hao mawakala e Bwana wasipate mlango wa kuingia, wasipate mlango wa kupenya katika jina la Yesu. Mkono wako Bwana ukawe juu ya makanisa, neema yako Bwana ikawe juu ya makanisa katika jina la Yesu Kristo. Ule moto ambao ulikuwepo katika makanisa ya kwanza, Baba, tunauhitaji jioni ya leo, tunahitaji huo moto e Bwana juu ya makanisa yetu, tunahitaji huo moto e Bwana juu ya makanisa yetu e Bwana. Onekana Jehova Jire, tunakuhitaji mfalme wa amani, tunahitaji kuona Bwana miujiza, tunahitaji kuona ukitenda mambo makuu, tunahitaji tukiona Bwana ukifanya mambo ya ajabu ndani ya makanisa yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Onekana Jehova Jire, onekana Jehova Jire ndani ya Wakristo wote, onekana mfalme wa amani, endelea kuwalinda na kuwatunza Baba. Tazama ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu Bwana, wapo ambao utawaita ili kuingia kazini kwako, ili kuingia kazini kwako, tunawaweka mikononi mwako. Utakapowaita e Bwana, wape neema ya kusikia wito, wape neema ya kusikia wito katika jina la Yesu Kristo. Ni shauku ya mioyo yetu kuona makanisa mengi yakipandwa, ni shauku ya mioyo yetu kuona makanisa mengi yakipandwa katika jina la Yesu Kristo, ili watu wazidi kuabudu wewe, ili watu wakugeukie wewe. Ni shauku ya mioyo yetu kuyaona makanisa yakipandwa ndani ya jiji la Mwanza, kuona makanisa yakipandwa ndani ya mji wa Kisesa, kuona makanisa yakipandwa ndani ya taifa letu la Tanzania katika jina la Yesu. Tunakuomba Jehova Jire, tunakuomba Jehova Jire, tunakuomba Jehova Jire, achilia watenda kazi, achilia watenda kazi. Tazama e mfalme wa amani, Yesu Kristo ulituambia ya kwamba watenda kazi ni wachache, mavuno ni mengi sana, watenda kazi ni wachache. Ukasema muombeni Bwana ili alete watenda kazi. Nasi Bwana jioni ya leo tunakuomba e Bwana, ukawalete watenda kazi, ukawalete watenda kazi ndani ya makanisa ya Mwanza, ukawalete watenda kazi ndani ya makanisa ya Kisesa, ukalete watenda kazi ndani ya makanisa ya Tanzania, ukalete watenda kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walete watu ambao Bwana wako serious na mambo ya Mungu, walete watu ambao wako serious ndani ya shamba lako, wako serious kuifanya kazi yako, watu ambao wamedhamiria, watu ambao wanaipenda kazi yako, watu ambao wako tayari kuifanya kazi yako katika jina la Yesu. Mungu walete, Mungu walete, Mungu walete, Mungu walete, waifanye kazi yako, walete Bwana, waifanye kazi yako, waitende kazi yako. Rabashanda rabasika, rebosheke tarabase, rimba shande rebasika. Walete Jehova Jire, walete wa kiume na wa kike, walete Jehova Jire, walete wa makabila yote, walete wa makabila yote katika jina la Yesu. Walete ndani ya makanisa. Tunahitaji watenda kazi, tunahitaji watenda kazi, watu watakaoishika kazi yako, watu watakaoishika kazi yako. Tunahitaji watenda kazi watakaoishika kazi yako katika jina la Yesu. Tunawahitaji e Bwana, walete mahali hapa, walete katika makanisa, walete katika makanisa katika jina la Yesu. Baba, panua makanisa, pawe na maongezeko Bwana, pawe na maongezeko Bwana, pawe na maongezeko Bwana, pawe na maongezeko Bwana katika jina la Yesu. Achilia neema ya wokovu.
Ndani ya mji wetu wa Kisesa, achilia neema ya wokovu. Ndani ya mji wetu wa Mwanza, achilia neema ya wokovu. Ndani ya taifa letu, achilia neema ya wokovu katika makabila yetu. Rabashanda rabase rebo shaka tarabase rimbo shenderebasheta, achilia neema ya wokovu Bwana. Tunahitaji jioni ya leo, tunahitaji jioni ya leo. Ona wapo ndugu zetu ambao bado hawajakujua wewe, wako ndugu zetu ambao bado hawajakujua wewe, wako ndugu zetu ambao wametumbukia pabaya, wapo ndugu zetu ambao wamefungwa na adui, wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa na nguvu za giza. Baba, achilia neema ya wokovu, achilia neema ya wokovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iachilie neema ya wokovu, iachilie neema ya wokovu. E Bwana Yesu, iachilie neema ya wokovu. E Jehova Jire, achilia neema ya wokovu, achilia neema ya wokovu. Watu wakugeukie wewe Bwana, watu wakugeukie wewe Bwana, watu wakugeukie wewe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia neema ya wokovu ili watu wakujue wewe, ili watu wakujue wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji e Bwana, tunahitaji neema ya wokovu, tunahitaji neema ya wokovu katika familia zetu, tunahitaji neema ya wokovu katika ndoa zetu, tunahitaji neema ya wokovu ndani ya watoto wetu, ndani ya uzao wetu, tunahitaji neema ya wokovu. Jehova Jire, onekana na kujifunua, jidhihirishe mfalme wa amani, jidhihirishe mfalme wa amani, tukuone wewe Bwana, tuone mkono wako, tuzione fadhili zako katika jina la Yesu Kristo Jehova. Baba, asante kwa watu wote ambao wamefika kwenye maombi haya. Mungu, tazama, tumekuomba, tuna imani ya kwamba utafanya, tuna imani ya kwamba utajibu, tuna imani ya kwamba umesikia, maana neno lako linasema ya kwamba sikio lako sio zito hata usiweze kusikia. Haya maombi ambayo tumeyaomba, tuna imani Bwana umeyasikia na utafanya na kutenda sawa sawa na neno lako, sawa sawa na kusudi lako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mshangilie Bwana jioni ya leo.